Hamas wamekabidhi miili ya mateka wanne wa Israeli mapema siku ya Alhamisi baada ya wafungwa wa Kipalestina ambao wamekuwa wakizuiwa magerezani ya Israel kuachiwa na kupelekwa kwenye ukanda wa Gaza. Ofisi ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu imethibitisha kupokelewa kwa miili ya mateka hao na mchakato wa kuwatambua umeanza. Mjini Ramallah, wafungwa wa Kipalestina waliokuwa katika magereza ya Israeli wamewasili kwenye mabasi na kukaribishwa na wapendwa wao. Wafungwa hao walikuwa waachiwe Jumamosi iliyopita, lakini Israeli ilisitisha zoezi hilo kwa kulalamikia namna Hamas walivyokuwa wanawaachia huru mateka walio hai au waliouawa. Wakati hayo yakijiri, mazungumzo kuhusu awamu ya pili ya kutekeleza mkataba wa usitishaji vita yanatarajiwa kurejelewa, na tayari mjumbe wa Marekani kwenye eneo la Mashariki ya Kati Steve Witkoff amesema hatua inapigwa kati ya Israel na Hamas. Mazungumzo hayo yanatarajiwa kufanyika jijini Doha au Cairo kujadili lini awamu ya pili ya utekelezaji wa awamu ya pili utaanza. Kevin Sewe, Mwanzo TV.
قطاع غزة وسط فرحة عارمة من الأهالي وانتظار ولهفة.
انت اللي تنزل، اللي بيزقك اطلع في مكانك واللي بيزقك.